Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi mada hii ambayo tayari mzaliwa pili ambaye ni Zulula Sa ameshatoa kwetu, nami kama kawaida naja kuinukuu katika lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, kama jinsi mnavyoona, tema ya siku ya leo inahusu Mlima Karmeli. Mlima Karmeli ni nini kilichotendeka na ni nini hasa huu mlima ambao tunaenda kuongelea kwa siku ya leo. Wengi ambao walisoma Biblia za kisasa na ambao bado wanaendelea kusoma hizo Biblia za kisasa, katika hilo watakaloita kwamba ni Agano la Kale, lazima watajua vema historia hii ya mlima wa Karmeli, aidha Mlima Karmeli, ambako watasema kwamba huyu watakayeita kwa jina la Eliya atawapa changamoto manabii wa Baali na manabii wa Asteroti. Bali wengi hawakupenya zaidi sana na kujua kile ambacho kilichotendeka, maana baada ya hapo wanawaambia kwamba Eliya aliwakata shingo kabisa manabii hao 400, sijui 450 wa Baali, akawachinja chinja kabisa na kuwakata. Kwa hiyo kuna historia hiyo ambayo inatendeka, lakini swali ambalo watu wanatakiwa kujiuliza, je, historia hiyo iliwahi kutendeka kwelikweli? Na kama itendeka, ni kama jinsi wanavyoandika ndani ya hizo Biblia hizo za kisasa? Na huu mlima ambao wanaita mlima wa Karmeli, je, ndivyo ulivyoitwa hata katika kipindi hicho cha awali? Jina lake halisi ni lipi hasa? Haya yote ndugu zangu, kama kawaida, mtaweza kuyapata kupitia kitabu hiki ambacho ni kitabu cha maajabu ambacho kinaitwa Le Livre Mystérieux, le Code Révélé de la Bible Authentique, yani kanuni zilizofunuliwa na Biblia ya halisi ambayo ni Biblia Kalatambale. Hii ni Kalatandipsi ambayo inapatikana kupitia Les Editions, tovuti hiyo ya leseditionszululasan.com. Kwa hiyo tutaenda katika Kalatandipsi, na kama kawaida mnavyojua mafundisho yetu huwa yana vipengele mbalimbali. Tutaenda kwanza katika kipengele cha kwanza ambacho kitasemekana kuhusu wito. Wito ndio kipengele cha kwanza ili kuongelea hii historia. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Kinye Ewo, yani Wafalme wa Kwanza, sura yake 23 kuanzia mstari wa kwanza hadi 7. Inaanza kutuambia kwamba Mola alihita makabila yote yasiyoanzishwa ya Tombwane Bila. Kuna mkato. Mola ndiye nani? Mola yeye alikuwa mfalme wa Tombwane Bila. Tombwane Bila ndiye watakayoita Tombwane Bila ni Israeli, ndivyo wanavyosema, lakini Israeli ni jina ambalo wao walibuni, lakini jina halisi ni Tombwane Bila, maana yake yani kushinda vita. Hiyo ndio maana yake. Na huyo Tombwane Bila alikuwa mtu ambaye katika jina lake la kwanza alijulikana kwa jina la Tindi, ambaye wataita Yakobo. Kwa hiyo Tindi maana yake ni kisigino, kwa sababu wakati alipozaliwa, yani kaka yake alitoka kwanza, kwa mujibu wa watu, ngisi yule wa kwanza aliyetoka ambaye aliitwa kwa jina la Esau, naye pia akatoka, lakini alikuwa mkono wake umeshika kwenye kisigino cha kaka yake, na ndio maana akaitwa Tindi, ndio maana akaitwa gisi wanavyosema ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Yakobo. Lakini Yakobo haina maana yoyote, lakini aliitwa Tindi kwa sababu ni mtu mweusi, na jina lake halisi kabisa ndio hilo katika lugha ya zamani ya kale ambayo ni Duala ya zamani, ambayo ni lugha ya kwanza kabisa na ambayo iko hadi wakati huu. Kwa hiyo yeye mfalme huyo Mola ambaye wataita ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Ahabu, unajua nyote kwamba alikuwa na mke ambaye anaitwa kwa jina la Yezebeli. Na huyo Yezebeli hadi kwa wakati huu watu wanaongelea zaidi sana kuhusiana na Yezebeli, lakini historia yake tumeshaiongelea sana katika video, vipindi vingine ambavyo vimepita hapo nyuma. Yeye alikuwa mfalme wa Tombwane Bila ambaye kwa wakati huu alikuwa na ushawishi mkubwa sana kati ya watu ambaye anawaongoza. Na hapa wanatuambia kwamba alihita makabila yote yasiyoanzishwa ya Tombwane Bila. Kwa hiyo alitoa amri akahita kila yeyote yule ambaye ni asiyeanzishwa anayetokana na kabila la Tombwane Bila. Na wakati huo huo aliwakusanya manabii wa uongo kwenye mlima wa Ekokotamonda. Ekokotamonda. Kwa hiyo moja kwa moja wanatuambia kwamba huyu Mola ambaye alikuwa mfalme wa Tombwane Bila aliwahita wasioanzishwa wote wa kabila zote za Tombwane Bila, lakini pia Akawakusanya manabii wa uongo kwenye mlima huo ambao ni Ekukuta Monda, ambao wataita Mlima Karmeli. Kwa hiyo jina halisi la mlima huo ambao ita Mlima Karmeli ni Ekukuta Monda, na Ekukuta Monda maana yake ni bustani kubwa. Ekukuta Monda, ndio maana tunasema Monda Mamunyenge, yaani bustani ya Edeni. Hivyo ndivyo mnavyotakiwa kuelewa. Kwa hiyo sio jina hilo ambalo waliita Mlima Karmeli, bali ni Ekukuta Monda, ndivyo ilivyoitwa. Kwa hiyo Mola alihita makabila yote yasiyoanzishwa ya Tumbwane Bila. Maana yake mtu anapohita ina maana kwamba unaambiwa muje, na yeye kama vile mfalme, hakuna ambaye atabisha kuhusiana na wito huo ambao amewaita watu wasioanzishwa waje. Kwa hiyo muangalie vizuri katika kipindi hicho makabila ya Tumbwane Bila ambao walikuwa ni watu maelfu kwa maelfu ambao watakuja kujikusanya mbele ya mfalme, na watakuja sehemu ambayo ni Ekukuta Monda kwenye huu mlima, ili wapate kusikia kile ambacho kitatendwa hapo baadaye, kile ambacho kitatoka kwenye mdomo, na huu mdomo ni wa nani, tutaenda kuona hapo baadaye. Kwa hiyo mwelewe kwamba kulikuwa maelfu na maelfu, kwa sababu mwelewe kwamba Mola ambaye ni mfalme katika kipindi hicho alikuwa na ushawishi mkubwa sana katika utawala wake. Ina maana kwamba kuna watu wengine wasioanzishwa ambao hawakuwa hata na sauti, walikuwa wanamwogopa na hawakuwa hata na muda ule wa kusema kitu fulani mbele, na wanajua kwamba wanaogopa mfalme, wanaweza wakafanyiwa kitu ambacho si kizuri. Hata mfalme akosee, watakuwa hata na ugumu wa kwenda kumkosoa, aidha kuongea, kwa sababu wanajua kwamba huyu tukisema hili ambalo ni njema kwetu tunaliona kwamba analifanya mbaya, kwao wanajua kwamba hapa ni matatizo ambayo yatawafuata hapo baadaye, ni kifo, ni kuuawa, ni kufungwa na kutolewa mashtaka ambayo si ya ukweli. Nyote mnajua kile kilichotokea kwa ndani ya Biblia za kisasa wanaita, lakini tunajua ndani ya Bible Isaac Kalatan DMC anaitwa kwa jina la Epuma ambaye wataita Naboti. Nyote mnajua namna mke wake ambaye ni Munja Nyungu ambaye wataita Yezebeli alivyofanya ili kwamba huyo Epuma ambaye wataita Naboti apate kuuawa, kwa sababu alikataa tu kutoa shamba ambalo aliachiwa kama urisi kumuuzia mfalme Mola. Kwa hiyo aliandikiwa barua ambayo si ya ukweli, inayomchonganisha kusema kwamba alifanya hivi, alifanya hivi, wakati hakufanya hilo jambo hadi akauawa. Nyote mnajua, ili kuonyesha kwamba taifa lilikuwa katika hali ambayo ni ya woga, hauwezi ukaongea jambo fulani na ukawapachiwa hivyo hivyo. Sasa wakati huo mfalme huyu Mola aliita watu wote na wote wakaja wasioanzishwa. Lakini hapa wanaposema kwamba aliwaita wasioanzishwa wote, hawajagusia walioanzishwa, kwa sababu mfalme huyu Mola angelitoa tamko aweza kuwahita walioanzishwa wasingelikuja, maana yeye mwenyewe analijua hilo kwamba hawawezi kutii sheria zake huyo ambaye ni mfalme ambaye anatembea kama vile asiyeanzishwa. Sasa kuna tofauti kati ya mambo haya, kwa sababu Mola aliwahita wasioanzishwa Tumbwane Bila, lakini aliwakusanya manabii wote wa uongo wa nani? Wa Tumbwane Bila. Sasa amesema manabii wote kwenye mlima, hajaonyesha ni wa wapi, kwenye mlima wa Ekukuta Monda. Maana yake ni nini? Kuna jambo ambalo mtaenda kulielewa vizuri hapa ndugu zangu, kwa sababu wakati anapoita watu wasioanzishwa waje, yaani ni oda, ni shurti ambalo lazima walitekeleze. Lakini anaposema kwamba akawakusanya nani manabii wa uongo, ni kwa sababu hawezi akawaita kwa namna hiyo, maana anajua kwamba yeye alikuwa, yani hao manabii wa uongo walikuwa na ushawishi mkubwa katika ufalme huo, na wao walikuwa, yani tuseme, yani mfalme alikuwa anatekeleza kile ambacho hao manabii wa uongo walikuwa wakikifanya. Sijui kama unaelewa hilo. Ndio maana kwa ulimwengu wa kiroho, upande wa uchawi, wao manabii wa uongo watakuwa na nguvu zaidi sana kuliko yeye. Kwa hiyo ndio maana atawakusanya waje, lakini aweze akawashurutisha kwamba kama vile alivyoita wasioanzishwa wengine. Kwa sababu mwelewa kwamba walikuwa, yani manabii wa uongo walikuwa, tuseme kwa namna nyingine, walikuwa katika, yani walikuwa wakimtumikia wao, yani wakimtumikia yeye mfalme, lakini walikuwa juu yake katika mambo ya kichawi. Hilo mnatakiwa kulielewa. Sasa watu wakakusanyika katika Monda, naweza kusema Ekukuta Monda, wakakusanyika katika mlima huo. Ndipo sasa mtaona kwamba kuna B, mstari wa pili unasema kisha mimi B ndiye watakayeita kwa jina la Eliya. Eliya yule Mshibe, ambao waliita Eliya Nshibe aiza Bede Kwese. Yaani sio kwamba hilo Kwese ni jina lake la pili, hapana, lakini sehemu ambapo alikuwa akiishi. Lakini yeye ndani ya Biblia za kisasa walipenda kufanya tofauti kati ya Eliya na Elisha. Yes, kwa sababu Elisha pia anaitwa Eli, hata huyu Eliya anaitwa Eli tu ndani ya Biblia na katika lugha ya Kifaransa. Kwa ndio maana wakafanya huu tofauti ili kumuita kwamba huyu ni Eliya, aidha Eli wa nani, wa Tibe. Lakini hiyo Tibe ni sehemu ambapo alikuwa anatokea, ni anaitwa Be de Kwese, yani Kwese ndio sehemu ambapo amekuwa ametoka. Sasa anasema kisha mimi Be nikawakaribia watu wote na kusema. Nyote mwelewa kwamba Be alijua kwamba taifa litakusanyika katika sehemu hiyo, kwa sababu naye pia alikuwa nyuma kuhusiana na mkusanyiko huu ambao utaenda kutendeka. Msikilize kwa makini, maana kila mmoja anaweza kujiuliza Be, yeye ndio alituma watu, aidha yeye ndio alimwambia mfalme afanye hivyo. Yeye alikuwa nyuma kuhusiana na hilo kwamba taifa lipate kutokea, lipate kuja hapo, wasikilize wale wasioanzishwa ambao wako pande mbili hawaeleweki. Kisha mimi Be nikawakaribia watu wote na kusema, kuna nukta mbili, hata lini mtayumbayumba kati ya pande hizo mbili? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo katika bonde hilo Be hakuwa na haja ya kutumia mic ili kuongea na watu kwa sauti kubwa ili watu wapate kusikia. Hapana, maana eneo hilo ni eneo ambalo ukitoa sauti yako ilikuwa ikijisukuma inaenda kwelikweli, na watu hata kama ni maelfu kwa maelfu walio hapo wanatulia, wanasikiliza kile ambacho kinatoka. Na mwelewe kwamba kuna upepo pia ambao unaweza ukapeleka sauti hadi watu walio huko wapate kusikia kile ambacho kinatendeka. Kwa hiyo hakuwa na haja ya kutumia mic ili kuhutubia maelfu kwa maelfu na maelfu ya watu waliokuwa hapo mbele yake. Kwa hiyo Be akaanza kuwauliza, sasa nyinyi watu, hata lini, aidha hadi lini mtakuwa mnayumbayumba tu kati ya pande hizo mbili? Ina maana kitu gani ndugu zangu? Yani ni hali ambayo watu wasioanzishwa walikuwa wanazirisha, mara wako huku, mara wako huku. Sasa ndio maana hawana msimamo wowote. Sasa Be akauliza, sasa hadi lini nyinyi mtakuwa mko kwa huyu, mko kwa huyu, mko kwa huyu, hadi lini? Sasa leo lazima mtoe jibu, mtuambie ni wapi, kwa sababu afadhali muegemee sehemu moja ambayo mnajua kwamba hii ndio sehemu. Sasa Be anapoongea hivyo ni nini hasa anapenda kumaanisha? Msikilize jinsi anavyosema. Hata lini mtayumbayumba kati ya pande hizo mbili, ikiwa Loba ni muumba mmoja aidha pekee? Nendeni kwa neno lake. Kuna nukta mkato. Kwa nini Be anaanza kuambia kwamba ikiwa Loba ni muumba mmoja, aidha ikiwa Loba ni muumba pekee? Je, wakati ambapo Be anapozungumza hivi, yeye mwenyewe hajui kwamba Loba ni muumba pekee? Anajua, lakini anapozungumza hapa ni kutokana na wale watu ambao wako pande mbili, wako huku, wako huku, wako kule, wako huku. Kwa hiyo ndio maana akasema ikiwa, sio kwamba ni kwa ajili yake yeye hajui, yeye anajua. Sasa ni kuhusiana na hao watu ambao wanayumbayumba, ambao wako sehemu mbili, wako huku, wako huku. Ikiwa Loba ni muumba wa pekee, nendeni kwa neno lake. Sasa maana yake ni nini? Hatuwezi tukasema kwamba ikiwa Loba ni muumba pekee wa kwenu nyinyi nendeni kwake. No, kwa sababu Loba hawezi kuwa sehemu yoyote. Kusema kwamba mnapoenda kwake ina maana kwamba yuko sehemu fulani ili muende kwake. Loba yuko nje ya nafasi, yuko nje ya mahali, yuko nje na uhalisia wote ambao sisi tunaweza tukafikiria. Kwa hiyo ndio maana ikiwa nyinyi mnakubali kwelikweli kwamba Loba ndiye muumba pekee wa kweli, basi nendeni kwenye neno lake, kwa sababu ni neno lenyewe ndio litawafanya kuwa watu ambao ni wazuri. Alafu Be anaendelea kusema, na ikiwa ni nyungu, nendeni kwake. Nyungu ni nani? Nyungu ndani ya Biblia za kisasa watamuita kwa jina la bahari. Kwa hiyo yani hao manabii wa bahari ndio wanaitwa manabii wa nyungu. Kwa hiyo ikiwa nyinyi mnapenda Loba, basi nendeni kwa neno lake, na ikiwa mnapenda nyungu, basi mfuateni yeye nyungu alipo, kwa sababu nyungu ni kiumbe na nyungu ni nani, mtaenda kujua ni nani hasa zaidi sana. Lakini hapo anasema watu hawakunijibu chochote. Kwa hiyo Be wakati alipozungumza hayo kwamba nyinyi mnatangatanga, mko huku, mko kule, mko huku, mko kule, Basi mfanye uamuzi wa kitu kimoja, kwa sababu kuna mara wanaingia katika ukweli, wanatoka wanaenda tena kuabudu tena huyu nyungu. Sasa mbona hamna msimamo? Simamieni katika kitu kimoja. Kama nyinyi mumeona kwamba Luba ndiye muumba pekee wa kweli, basi nendeni kwa neno lake na mbaki huko, na sio kwamba mnarudi tena kwa nyungu. Na kama mnaona kwamba ni nyungu, basi nendeni kwa nyungu. Basi haya ni mambo ambayo yanatendeka hata katika nyakati hizi. Kuna baadhi ya watu ambao wamepokea ukweli, wameshasikiliza huu ukweli, wakajua kwamba kweli kweli ni ukweli, lakini utakuta wanasikiliza ukweli huu tena, ndio hao tena wanaenda kanisani, wanaenda kwenye misikiti, wanaenda kusikiliza tena mafundisho mengine huko. Haya ndio mambo ambayo anawauliza Be, ikiwa unajua kwamba kweli kweli kulingana na mafundisho ambayo mzaliwa pia ambayo ni Zula Same yaleta kwamba huu ni ukweli halisi na hauna haja hata ya kupingwa. Sasa mubaki sasa katika ukweli, haina haja tena kwenda kwa wengine kwenda kusikiliza, kwa sababu hapo mtakuwa kama vile ni watu ambao ni malaya, ndio wanafanya, ndio aria wa malaya. Sasa sio vizuri. Kwa hiyo mchague sehemu moja, aidha kama mtabaki katika ukweli ni vizuri, aidha kama mtaenda katika hayo mambo mengine, basi ni uamuzi wenu ambao mtatumia, ni hiari yenu na uhuru ambao mko nao, mnaweza mkatumia. Kwa hiyo Be akasema hivi, lakini wakati Be alipomaliza kuongea hakuna mtu aliyejibu kitu chochote. Watu hawakunijibu chochote. Mnaweza mkajiuliza kwa nini hawakumuuliza, hawakumjibu Be kitu chochote? Kwa sababu wakati Be aliposema kwamba ikiwa Luba ni muumba mmoja aidha wa pekee, nendeni kwa neno lake, ikiwa ni nyungu nendeni kwake, watu hawakujibu chochote. Kwa nini hawakujibu chochote? Kwa sababu wakati huo wasioanzishwa wao wanajua kwamba Luba ni muumba pekee wa kweli. Sikilizeni kwa makini. Lakini walikuwa chini ya ushawishi wa nani? Wa demon, aidha kwa huyu ambaye wataita mungu wao ambaye ni Baali, ambaye ni nyungu. Nyungu walikuwa chini ya ushawishi, na tena waliogopa mfalme Mola, kwa sababu mfalme Mola alikuwa pamoja na hao manabii wa uongo kwa wakati huu. Mfalme Mola alikuwa anawakandamiza watu, yani alikuwa anafanya, yani namna nyingine ni mchawi kwa wakati huu. Sasa tunaweza tukasema kwa sababu alikuwa anafanya mambo ambayo si mazuri kulingana na ukweli. Sasa wewe unajua kwamba huyu mfalme yeye ana ushawishi juu ya taifa, ana ushawishi juu ya watu. Sasa hao watu wakubali kwamba tutaenda kwa Luba, aidha tutaenda kwa, sio kwa Luba, tutaenda kwa neno la Luba. Huyu nani mfalme Mola atatuchukulia namna gani? Aidha nyungu mwenyewe ambaye anatushawishi itakuwa namna gani? Ndio maana wakakaa kimya. Sijui kama mnaona hilo. Ndio maana taifa ikiwa lina woga, limeingia katika woga, wanashindwa hata kuongea, wanapoona hata ukweli wanashindwa hata kuzungumza ukweli, kwa sababu kuna shinikizo kubwa ambayo inawafanya wasiongee kitu chochote. Wanaogopa hadi pale ambapo wataona kwamba kuna mmoja ambaye atakuja kuwatetea, ndipo wanaweza wakatoa. Sasa ndio mtaona kwamba kumbe watu walikuwa wanaona haya mambo lakini walikuwa kimya. Kwa nini? Kwa sababu kuna woga ambao upo. Ndio maana wakakaa kimya, hawakujibu kitu chochote. Sasa Be wakati alipoelewa hilo, ndipo sasa Be atakuwa na namna nyingine ya kuongea, ili kwamba angalau hawa watu wapate kuwa huru, kwa sababu sio jambo ambalo ni muhimu watu kuwekwa kwa namna hiyo, kuwa kama vile sijui zombi, aidha watu ambao hawana chochote ambacho wanaweza wakazungumza mbele na wasikilizwe. Ndio maana Be akasema, nami Be nikawaambia watu, mimi ndiye mtopeda mudi wa Loba pekee hapa wakati huu mbele yenu. Kuna mkato. Ndugu zangu, mnaposoma ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia kwamba huyu wanayeita Elia alisema kwamba ni mimi alisema namna gani? Alisema kwamba ni mimi, yani kati ya manabii wengine wote, manabii wengine wote wameshafariki, yani kumebaki mimi tu ndiye niliyebaki. Hivyo ndivyo ndani ya Biblia za kisasa wanaandika. Lakini Be ambaye ni nabii wa kweli hawezi akasema hivyo. Yeye anawaambia kwamba mbele yenu hapa nyote ambao mko hapa katika Ekokotamonda, ni mimi nabii pekee ambaye niko mbele yenu hapa. Kwa sababu Be anajua kwamba katika wakati wake sio kwamba ni yeye tu ndio nabii aliyekuwepo, hapana. Kwa sababu hata historia inasema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa akifanya kazi kwa mfalme aliwaficha manabii. Hata ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba kuna mtu ambaye alificha manabii wa ukweli wa Mungu ndani ya Biblia za kisasa, na alikuwa akiwalisha kwa siri siri.
Sasa namna gani huyu ambaye wataita Eliya atakuja kusema kwamba ni yeye tu ndio amebaki, wengine wote wamefariki, wakati kuna wengine ambao walifichwa? Kwa sababu huyo Eliya ndani ya Biblia za kisasa hakuwa na ufunuo wowote kwamba kuna wengine ambao wamebaki. Ndio maana B de Kwese ambaye ni nabii wa kweli wa Loba ataongea na kusema kwamba mimi ndiye mtopedamu di wa Loba pekee hapa wakati huu mbele yenu, mbele yenu. Na kuna manabii 450 wa nyungu na manabii 400 wa Mungu mke, yaani Mungu wa uongo wa kike tuseme, ambaye anaitwa kwa jina la Lembe. Lembe ndani ya Biblia za kisasa mtamuita Asteroti. Kwa hiyo B akasema kwamba mimi mbele yenu hapa ni mimi pekee ndio mtopedamu ambaye niko hapa, lakini muangalie pembeni, kuna manabii wa uongo, yaani manabii 450 wa nyungu, lakini pia manabii 400 wa lembe, ambao hesabu yake kwa ujumla ni manabii 850, na umati wa maelfu na maelfu wa watu wasioanzishwa wa kabila zote za Tombani bila. Hey. Sasa hicho kilikuwa kipengele cha kwanza. Kuna wito, watu wamekuja, manabii wa uongo wote wamekuja, wamekaa hapa. Kitu cha pili sasa ni kipengele cha pili cho kinaonyesha changamoto. Changamoto namna gani? Kwa sababu B kama jinsi ilivyo waonyesha, aliwauliza watu wafanye chaguo mbele pale. Je, wataenda kwa neno la Loba aidha wakaenda kwa nyungu? Watu wakakaa kimya, wanaogopa. Sijui kama mnaona hilo. Hata wakikubali kwamba labda tukisema kwamba tutaenda kwa nyungu, hajui B atasema namna gani, hajui ulimwengu wa kiroho utafanya namna gani dhidi yao. Kwa hiyo watu wanaogopa, wanaoga. Sasa ndipo B ataamua sasa kutoa changamoto, na hilo changamoto litaenda kwa nani? Kisha ndipo atawaambia, liitieni jina la Mungu wenu wa uongo, nami nitaita jina la Loba. Mwenye kujibu kwa moto ni yule ambaye ni wa pekee. Kwa hiyo B bila woga alisimama akahutubia umati wa watu na kuambia wale ambao ni manabii wanaoitwa manabii 450 wa nyungu, lakini pia manabii 400 wa lembe, kwamba si nyinyi mnasema kwamba nyinyi mna Mungu wenu. Sasa muite huyu Mungu wenu ambaye ni Mungu wenu wa uongo, hana woga yeye mwenyewe dhidi ya umati wa manabii wa uongo, kwamba huyu Mungu wenu ambaye nyinyi mnaita nyungu ni mjue kwamba ni nabii, ni Mungu wa uongo. Mumuite tuone kama atajibu, na hayo majibu yawe kwa moto. Na ikiwa atajibu kweli kweli, hapo ndipo tutajua kwamba kweli kweli huyo wa kwenu ndiye wa pekee. Na kama sivyo, na mimi nikiomba na kwamba mimi ndio nimejibiwa, muelewe na mtambue kwamba huyo ndiye wa pekee. Kwa hiyo changamoto limetupwa kwa hao manabii wa uongo, walembe na wanyungu, kwa sababu B alipowauliza watu walishindwa kujibu. Walishindwa kujibu kwa sababu wako chini ya ushawishi, hawawezi wakaongea. Lakini kipindi hicho ambacho B alipokuwa akiongea akisema hivyo, yeye anajua ni nini anachokiongea. Na anaposema kwamba atakayejibu kwa moto ni kwa sababu anajua kwamba hata hao wanaoitwa manabii wa uongo walikuwa tayari wameshaanzishwa katika mambo ya kichawi, wanajua mambo kwelikweli ya kufanya hivyo. Katika kipindi cha zamani, uchawi uliokuwa hapo zamani sio kama huu uchawi wa siku za leo. Ulikuwa uchawi mwingine ambao ni wa aina nyingine ambayo iko tofauti. Uchawi wa leo ni uchawi ambao mtu anaweza kukuwekea sumu, mtu anaweza kutegea hapo, unakanyaga kitu kinakuumiza mguu unavimba, anaweza kukawa na poda anakupulizia hivi kwenye mwili unaona pooza. Huu ndio uchawi ambao umebaki. Lakini uchawi wa zamani ulikuwa hata wanatoka nje ya miili yao usiku, wanakuvamia usiku, lakini huwa haupo. Hakuna mchawi ambaye anaweza karuka kama jinsi watu wanavyosema aliruka hivi, sijui alikuwa katika hivi akaruka akakuja usiku akaniwangia akawa tena akarudi. Huu uchawi haupo. Hiyo njia ilifungwa, huu mlango ulifungwa na ulimwengu wa kiroho. Mnatakiwa kuelewa, na ni kipindi cha mitume bo.
Hiyo ni mada ambayo tayari tumeshawahi kuiongelea. Sasa ndipo Be atasema kwamba mulihite jina la Mungu wenu wa uongo, nami nitaita jina la Luba. Mwenye kujibu kwa moto ni yule ambaye wa pekee. Wakati Be anaongea haya, yeye alikuwa katika mawasiliano, yuko katika contact na roho za agizo kula vitu, kaka zake ambayo ni kaka zetu wa kiroho walio katika agizo kula vitu. Be anaongea bila woga kwa sababu anajua ni nini anachokiongea. Hakurupuki kwamba oh, Mungu ameniambia. No, hayo ni mambo ya hao manabii wa uongo ambao hata kwa wakati huu wanaojiita kwamba ni manabii, wanasema kwamba wametumwa na Mungu. Mungu gani? Au ni nyungu mwenyewe ndio amewatuma? Twende polepole. Kwa hiyo hao manabii wa nyungu na lembe walikuwa tayari wameshaanzishwa kuhusiana na mambo yao ya kichawi, kupiga ramli, mambo mengi walikuwa wakifanya hayo mambo ya kushangaza watu wengine, na watu watafikiri labda ni ukweli, kama gisi hao wanaofanya mambo ya comedy ndani ya makanisa yao kusema kwamba wanafanya miujiza, kumbe ni uongo mtupu ambao wanaandaa wenyewe, na wao wenyewe wanalijua hilo kwamba hawana uwezo wowote wa kufanya muujiza wa kweli. Na huo moto ambao unasemekana kwamba utashuka sio kama moto ambao unaopikia ukali ugali, sasa sijui unapikia nini, sijui unachukua kuni unaweka pamoja, unawasha, puliza nini, moto. No, sio moto huo, hapana. Sio moto wa kawaida, hapana. Hauwezi ukawasha kwa mkono wako, hapana. Kwa hiyo twende polepole ili muende kuelewa kile ambacho kinatendeka. Be alisema namna gani? Kisha liitieni jina la Mungu wenu wa uongo, nami nitaita jina la Luba. Mwenye kujibu kwa moto ni yule ambaye ni wa pekee. Watu wote wakajibu wakasema vema. Hapo sasa ndipo watu wakaongea sasa, wakasema afadhali ili changamoto sio la kwetu tena, linaenda kwao kule. Kwa hiyo sasa tuone kweli kweli nini ambacho kitatendeka. Kwa sababu watu unajua wasi mambo kama haya ndio wanapenda sana Afrika, wasi mambo ya uchawi, ayaya, wanapenda kusikia. Huku umeshikwa mchawi alianguka chini, alikuwa na good. Utakuta watu wanakuja hivi wanajaa, yuko wapi mchawi? Njoo huyu alikuwa. Hayo ndio mambo ambayo watu Afrika wasi wanapenda sana kusikia, mambo ya kichawi, mambo ya hivi, yani ndio mambo yao kabisa wanapenda kusikia. Na hapa wanaambiwa kwamba hapa sasa tuone huyu Mungu wenu ambaye naita kwamba ni Mungu wa uongo, mumuite tuone kama atawajibu kupitia moto, na mimi nitaita Luba, na yule ambaye ataitika huyo ndio wa ukweli. Watu wakasema aha, wakasema vema. Walishindwa kujibu swali ambalo aliwauliza hapo mapema, chagueni. Wakashindwa kwa sababu walikuwa na woga, walikuwa wako chini ya ushawishi. Lakini walipoona kwamba nani changamoto limetupwa sasa kwa nani? Kwa manabii wa nyungu na lembe, wakasema aha, hapo ni vema. Wakasema ni vema. Maana wao wanasema kwamba nyungu ndiye Mungu wao ambao ni wa uongo. Ni kama vile Be amewasemea hao watu, muiteni huyu Mungu wenu wa uongo. Kwa hiyo kama vile Be tayari ameshawaongelea, ameshawasemea, ameshawaongelea, lakini hawezi wakaongea. Ndio maana wakapata ujasiri wa kusema kwamba vema, ni vema, fanya hivyo Be. Watu wote wakajibu wakisema vema, na waliita jina la nyungu tangu asubuhi hadi azuhuri. Hai, tangu asubuhi hadi azuhuri wakisema nyungu tujibu, lakini hapakuwa na sauti wala jibu. Ina maana kwamba Be alikuwa na uvumilivu kweli kweli, kuanzia asubuhi hadi azuhuri. Azuhuri tuseme kwa vile ni masaa 6 katikati mwa siku, mwa mchana, yani kama vile masaa 6 ndio azuhuri, amidi. Watu wameanza asubuhi kuita Mungu wao huyu nyungu nyungu, hadi wazee tujibu nyungu. Be yuko hapo anatulia, sio kwamba labda ai bwana mnanichosha nini, nimeshachoka sijui nini. No, anawapa muda kwa sababu yeye Be ana muda, hana wasiwasi na anatulia, anajua ni nini anachokifanya. Na ilipofika azuhuri, mimi Be nikawazihaki nikisema kuna nukta mbili. Sasa ndipo Be sasa atafungua mdomo wake na kuongea ili kuwazihaki. Pigeni kelele zaidi, pigeni kelele zaidi, kwa kuwa yeye Ni Ewekedi Bondene, ni Ewekedi Bondene, maana yake Mungu. Yaani jina ambalo mnaliita kwamba Mungu, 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 hilo jina Mungu maana yake katika lugha ya asili, jinsi Mungu anavyoitwa ndani ya lugha ya asili inaitwa Ewekedi Bondene, ili kuwaonyesha kwamba Loba sio Mungu. Sijui kama mnaelewa hivi. Yaani ukisema neno tu Mungu katika lugha ya asili inaitwa Ewekedi Bondene, ndio Mungu. Mnaelewa sasa? Kwa hiyo hayo mambo ambayo mnayafanya za huyu ambaye mnaita kwamba labda ni Mungu wenu, kwamba ndio muumba, no, hicho ni kitu kingine kabisa. Hicho ni kiumbe kabisa, tena si kiumbe cha ukweli, ni kiumbe cha uongo, kwa sababu ni demon yenyewe ambayo mnaabudu. Kila dini ambayo inaita kwamba Mungu wake anaitwa fulani, hiyo huyo Mungu huyu ni demon, ni pepo, jinsi unavyoita. Inaweza ikawakwaza wengine, lakini huu ndio ukweli. Hata mkwazike, hilo halitanifanya kwamba niache kuongea ukweli. Hatuko katika wakati huu ambapo watu wanapenda ukweli uwe uongo na uongo uwe ukweli. Hilo limepita na wakati. Tunaongea ukweli kama jinsi ulivyo. Dini zote ni za uongo. Sasa kwa kuwa yeye ni Ewekedi Bundene na ni Mungu, kwa mujibu wenu, lazima atakuwa ametumbukia katika mawazo yake ya kina, au atakuwa hayupo, au anasafiri katika mwelekeo mwingine, kuna mabano, yani hali, au labda amelala na lazima aamshwe. Hayo ndio mambo, maneno ambayo Be aliyatoa ili kuwaziaki hao waliokuwa wakimwita huyo Mungu wao ambaye ni Nyungu. Twende kukomboa haya maneno ambayo Be ameongea, kwa sababu Be kama jinsi nilivyosema alikuwa na muda, aliwapa muda kweli kweli, aliwavumilia hadi azuhuri. Sasa wao wakaanza kuita Mungu wao ambaye ni Ewekedi Bondene, kwa mujibu wao hakujibu hata kidogo. Sasa Be anaposema pigeni kelele zaidi, inapenda kumaanisha nini? Kwa sababu haya ni maneno ya mtu, ya mkuu aliyeanzishwa, aliyewekwa wakfu. Anapozungumza anajua nini anachokiongea. Kwa hiyo anaposema pigeni kelele zaidi, yani watu watafikiri kwamba Nyungu labda yuko mbali, ndio maana sauti zao hazifiki sehemu ambapo yeye Nyungu yupo. Lakini Be anapozungumza kwamba pigeni kelele zaidi, maana yake anapenda kuambia kwamba sio kwamba hawezi kusikia, no, bali anamaanisha kwamba bila shaka hao manabii wa uongo wa Nyungu hawajashika mawimbi ya Nyungu, ndio maana wapige kelele zaidi, yani ili wapate kushika mawimbi ya Nyungu. Alafu tena akasema kwa kuwa yeye ni Ewekedi Bondene, yani Mungu, kwa mujibu wenu lazima atakuwa ametumbukia katika mawazo yake ya kina. Kwa hiyo anafafanua hapa kwamba demon pia zina mawazo, zina tafakari kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanatukia. Hilo ni jambo lingine ambalo Be anapenda kutuonyesha, lakini akaendelea tena kusema au atakuwa hayupo au anasafiri katika mwelekeo mwingine. Kwa nini aseme kusafiri? Je, atatumia nini? Basi, aza gari, aza nini ili kufanya safari yake? Maana yake ikiwa ni Mungu kwa mujibu wenu nyinyi, jinsi mnavyosema, na kwamba mumeshika mawimbi yake, na ili apate kutenda lazima afikirie namna ya kufanya. Kwa hiyo ndio maana anaingia katika mawazo hayo, nitafanya namna gani? Kweli labda nimesikia, yani wameshika mawimbi yangu, sasa labda natafakari, labda yuko katika namna nyingine ya kutafakari ili apate kuwapatia majibu ya namna gani atakavyotenda. Kwa hiyo Be anawaeleza kwamba ikiwa Nyungu amewasikiliza lakini hajatenda, ni kwa sababu ya aura, yani upako nilio nao mimi Be de Kwese, ambayo inamfanya yeye asitende chochote ikiwa mtambui. Maana hapa niko katika eneo langu, nimedhibiti hili eneo, ni eneo langu. Na ndio maana akawaambia kwamba huenda ameenda katika mwelekeo mwingine, maana yake labda kuenda kuita msaada, yani kuomba msaada kutoka kwa demoni zingine zenye nguvu kuliko yeye Nyungu. Hapa tuko ndani ya Kalata Ndemsi. Au labda amelala na lazima aamshwe. Tunajua kwamba roho bo hazina vitanda 6 kwa 6 godoro, no, hazina na hazilali kama jinsi tunavyofikiri. Sio mkanganyiko, eh? Ingawa niliwahi kusema kwamba roho inalala, lakini roho ya nani? Haya mafundisho yapo nyuma.
Sasa ikiwa hakuna kitanda, ina maana kwamba hiyo haiwezi kalala. Bali anapenda kuambia hapa kwamba maombi yenu nyinyi ambayo mnaomba, maombi yenu ya kichawi ambayo mnayaomba hayafanyi kitu chochote. Wenda mfanye kwa namna nyingine ili aweze kuwasikiliza, kwa sababu kwa namna mnavyofanya, kwa hiyo maombi yenu ya kichawi ambayo mnafanya ili kwamba mmuite, hayapiti, hayafiki na hawezi akafanya chochote. Sasa kwa hiyo wenda muangalie namna nyingine mnaweza mkafanya ili kumuita, kwa sababu hiyo ni hatua ya kwanza ya wachawi, kuita kwanza kwa kutumia maombi yao ya kichawi. Wanasema incantation, za incantation, maombi yao hayatendeki, yani hakuna chochote ambacho kinatendeka. Ndipo wataingia katika ufahamu mwingine, watafanya kitu kingine. Ndio maana ikasemekana sasa, mstari wa 7, chini ya ushawishi wa demon zilizoitwa Bedimo Edinge, kuna mabano ni demon voodoo. Aha. Hapa ndipo zana ya voodoo ilianzia. Ikiwa mnaona voodoo ipo ni katika kipindi hicho cha hao manabii wa uongo wa nani? Wa nyungu ambao wataita Bahari. Hapa ndipo hiyo zana ya voodoo ilianza. Sasa watu watawaambia kwamba oh, voodoo ndio dini ya watu weusi. Hapana, mnatakiwa kuwa na aibu kuhusiana na mambo kama haya, kwa sababu nyuma ya voodoo kuna demon voodoo, kuna demon zilizo nyuma ya hilo jina mnaloita voodoo, inaitwa hizo demon zinaitwa Bedimo Edinge, Bedimo Edinge. Na ndio maana mtaenda kuona mambo ambayo walioyatenda hao watu, hao manabii wa uongo wa nyungu kipindi hicho cha Be de Kwese Mutopedamudi. Walisema namna gani? Chini ya ushawishi wa demon zilizoitwa Bedimo Edinge, yani demon voodoo, walilia kwa sauti kubwa na wakajikatakata kulingana na desturi yao kwa visu na mapanga mpaka damu ikatiririka juu yao. Kwa hiyo wakati walipoanza kuomba nyungu, hakuna chochote ambacho kinatendeka. Wakaanza kujikatakata na mapanga, damu zikaanza kushuka. Na hicho ndio kitu ambacho mnaweza mkaona katika ibada za voodoo wanafanya mambo kama haya, kwa sababu hapa ndipo zana hiyo ya voodoo ilianzia, huku ndio kumetokea hayo mambo. Sasa namna gani mtu atajikata mwili mzima damu itoke wakati mambo kama hayo yamekatazwa? Ndio maana kitabu cha Levitiko ambayo ni Bele, ambao utaita kitabu cha Walawi sura yake ya 13 mstari wa 12 nasema msijichanje, kuna mabano, chale, makovu. Unaposema makovu hapa sio kwamba kwa sababu mtu ameumia sasa kovu limebaki, alafu sasa ndio mtu anasema kwamba labda ni kosa. Hayo makovu ambayo ni mtu ambaye atasababisha yeye mwenyewe ili labda kuchora kitu fulani ili kwamba awe na kovu fulani kwenye mwili, hilo ndio inakatazwa. Yaani chale, hautakiwi kujichanja chale. Wengine watasema sasa kama imani nimeumwa na mimi wanapenda kunitibu, sasa wakinichanja chale ili waniwekee dawa, hii itakuwa namna gani? Hapa imekatazwa chale. Kuna dawa zingine ambazo mtu anaweza kanywa, sio lazima hadi mtu achanjwe. Aha. Msijichanje, kuna mabano, chale, makovu, tunafunga mabano kwenye mwili kama ishara ya maombolezo au kwa sababu nyingine yeyote. Msichore au kuchonga ndoo, yani tatu. Tatu. Watu wengi katika wakati huu, vijana wengi, wasichana wengi, utakuta wanaanza wanachora miili yao tatu, na wengine wanaona kwamba labda ni fashion. Hilo ni swala ambalo limekatazwa katika mambo ya kiroho. Usijichore tatu. Watu wanaona fashion. Kwa sababu haya mambo, ulimwengu wa giza la kichawi ulianza mapema kabisa, wakati tulipokuwa bado wadogo sisi. Unaponunua wanaita nini? Sijui kuna aina za pipi pia ndani kulikuwa, yani ukinunua unafungua unakuta kwamba kuna karatasi ndani, unaweza ukaitoa ukaibandika, alafu unatoa kwenye mkono na hata picha kidogo huku. Yani hilo jambo lilikuwa ni kutuandaa ili kufanya tatu, yani maandalizi ambayo ulimwengu wa giza la kichawi unaanza kuandaa kupitia mambo kama haya. Unapojibandika unaona hivi, hey, inapendeza, iko sawa. Kesho kesho kutwa sasa utaenda kuchorwa, alafu inakuwa tatu. Na ndio maana mtaona vijana wengi, wengine ambao wanaita wasanii, wengine yani utakuta wamejichora mwili mzima, yani unaona kweli kweli, yani haina hata maana. Yani mwili umeshakuwa utafikiri labda ni ubao, mwili ambao unatakiwa kusamanishwa, lakini watu wanauharibu na kuchora vitu vya ajabu ajabu vingi.
Kuna wengine ambao watachora majina ya wapenzi. Sasa mapenzi yanapoisha utafanya namna gani? Jina umeshaliweka, watu wanaanza kuenda kufuta, unajiumiza tu bure, kwa sababu mnafanya mambo kwa kupelekwa tu na mkumbo, kwa sababu wazungu wanajichora na wengine wanapenda kuchora. Mnatakiwa kujua thamani ya mwili ambao mko nao, mnatakiwa kujua ngozi yenu iko namna gani. Cha kushangaza mtakuta wale wanaojiita kwamba ni wazungu ambao wanakataa wapendi watu weusi, lakini wanapoenda kuchora hizo tatu tena ni nyeusi. Kwa nini wasichore rangi zingine? Miili yao inakuwa kama vile nyeusi kwa sababu tatu wanazozifanya ni nyeusi. Kwa nini wachague rangi nyeusi ikiwa nyinyi hampendi rangi hiyo? Ni mkanganyiko mtupu. Kwa hiyo hapa Kalata Ndimsina Kataze ninaonyesha vile ambavyo havitakiwi, sio kama ndani ya Biblia za kisasa haya mambo hamwezi mkayaona. Narudilia tena, msijichanje, kuna mabano chale makovu kwenye mwili kama ishara ya maombolezo au kwa sababu nyingine yeyote. Msichore au kuchonga ndoo, yani tatu kwenye ngozi yenu. Msichubue ngozi awe, msichubue ngozi yenu kwa njia yeyote ile. Nende mutatidi, mimi ndiye Roho ambaye huwaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Watu watakao chukua miili yao wanaenda kujichubua, wameshakuwa sijui wanapenda kuwa wazungu, ni dhambi, imekatazwa. Yaani unapofanya hivyo, yani unabaki kuwa ni aibu katika jamii, ni aibu, hausamanishi mwili wako, tuseme ngozi yako hauipendi, inakatazwa, sio vizuri, kwa sababu unapofanya hivyo unapenda kuwa kama nani, na hiyo rangi ungejua kwamba unayotamani uwe nayo, ungejua hiyo rangi imetokana na nini. Unaweza kulia kuanzia sasa hivi kujiuliza nani alikudanganya kufanya unachokifanya. Lazima, kwa sababu mtu mweusi walio wengi hawajui utambulisho wao, wanaona utambulisho wao katika rangi zingine, kwamba wanapenda kujitambua kwa rangi zingine, na hilo ni jambo ambalo haliendani. Ikiwa wewe ni mweusi, unabaki kuwa mweusi, huu ndio utambulisho wako. Hauna haja kubadilisha ngozi yako kwa sababu ufanane na mtu fulani. Hayo mambo ya kupenda kufanana na mtu mwingine, hili ndio kitu ambacho kilifanya shetani aanguke, maana alipenda kuwa kama, na hilo jambo ambalo na wewe pia unapenda kuwa kama ni kosa tayari. Una nywele zako, unaweka nywele zingine, unasema kwamba hizi ni nywele za Brazili. Wewe ni Mbrazili, mwache Mbrazili avae nywele zake, na wewe nywele za Afrika uzivae za kwako za Afrika. Hivyo tu namaanisha uwe nazo, sio kwamba kuchukua za Afrika uvae, za kwako ni za kwako. Kwa hiyo usiige mtu mwingine, uwe kama gisi wewe ulivyo na ujikubali gisi ulivyo, maana mambo mengine ambayo utaenda kuyafanya ni chukizo, ni ya kuonyesha kwamba haujithamini wewe mwenyewe, haujipendi, haujitaki gisi ulivyo. Unapenda kuleta mabadiliko katika mwili wako, na hilo ni jambo ambalo si nzuri. Kwa hiyo hapa msichubue ngozi yenu kwa njia yoyote ile. Nende mutatedi, mimi ndiye Roho ambaye huwaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Ndio maana hata kitabu cha Kinye Ewo, yani Wafalme wa Kwanza 20, tunaendelea sasa kwenye 23 kuanzia mstari wa 8 hadi 15, inasema, tunarudi kwenye historia ya Be. Wakati huo huo katika ulimwengu wa uchawi kwa sababu wakati huo tutasoma kwanza mstari wa 14 ili mpate kujua sasa mstari wa 15 wanasema namna gani, wanatuambia kwa nini tunaenda kusoma. Waliwaambia namna gani kwenye mstari wa 14? Wanasema hivi, lazima muelewe nini ambacho kinatendeka, kwa sababu hapa kuna watu ambao hawawezi wakapenya ni nini. Be ameshawaambia kwamba pigeni, yani pigeni, muite Mungu wenu kwa namna gisi mnavyoweza kufanya. Aliwaonyesha hivi vyote wafanye chini ya ushawishi huu wa demon hizo, haina shida. Tumeenda sasa kwenye mstari huu, mstari wa 7, walisema chini ya ushawishi wa demon zilizoitwa Bedimo Eding, yani demon voodoo, walilia kwa sauti kubwa na wakajikatakata kulingana na desturi yao kwa visu na mapanga mpaka damu ikatiririka juu yao. Sasa mstari wa 8 ndio akasema, wakati huo huo katika ulimwengu wa uchawi sasa, Mungu wa kike lembe, yani demon ya daraja la juu, akamwambia nyungu. Yani mambo yanatendeka pale ambapo Be yupo katika Ekokotamonda, Ambao wataita Mlima Karmeli. Lakini ulimwengu wa kichawi kuna mambo mengine yanatendeka pia kule. Sasa ndio tunaambiwa kile kinachotendeka kwa upande wa nyungu na lembe. Ni nini ambacho kitatendeka? Wakati huo huo, katika ulimwengu wa uchawi, mungu wa kike Lembe, yani demon ya daraja la juu kabisa, akamwambia nyungu, nyungu, ni nani mwanaume huyu anayethubutu kukupa changamoto? Alama ya kuuliza. Maana aliona yani Bede Kwese akiongea kwa, yani ana uaminifu, anajiamini hadi Lembe akamuuliza nyungu, hai nyungu, huyu mwanaume huyu anayeongea namna hii, anayesubutu kukupa changamoto ni nani huyo? Nyungu akajibu, anajulikana na agizo kula vitu. Hai, kwamba roho za agizo kula vitu zinamjua yeye ni nani. Akaendelea kusema nyungu, nina hamu ya kuachilia uweza wangu dhidi ya huyu mkuu aliyeanzishwa, aliyewekwa wakfu, ambaye anasubutu kunitukana kuna mkato, lakini siwezi kwa sababu nimekatazwa kabisa, sio tu kujibu na kuingilia kati, wala hata kumgusa. Nyungu akasema kwamba huyu mwanaume anajulikana agizo kula vitu, lakini mimi hamu yangu ilikuwa kwamba nisukume, yani niachilie uweza wangu wote ambao niko nao dhidi yake huyo, lakini tatizo ni kwamba siwezi. Sio kwamba sina uwezo, ninao, lakini kwa sababu nimekatazwa kabisa, sio tu kujibu matamshi yake, lakini hata kuingilia kati ili kwamba niwasaidie hao manabii wangu, wala hata kumgusa siruhusiwi. Sasa swali ambalo liko ni nani ambaye amemkataza nyungu kutokufanya mambo kama haya, kutomgusa Be? Ni nani ambaye amemwambia, aliyemwambia nyungu kwamba asiwezi hata kuingilia kati? Ni nani? Kwa sababu tunajua kwamba demon haziwezi kuona kaka zetu wa kiroho, roho za agizo kula vitu haziwezi. Ni nani aliyempatia shorti hiyo kwamba hey, kujibu haujibu, hauwezi ukaingilia kati, wala kumgusa haumgusi? Watu watajiuliza, je, labda ni shetani? Unafikiri shetani anaweza kapenda? Mimi anaweza kapenda kwamba aende amalizane na Be. Ni nani ambaye amemkataza? Alama ya kuuliza. Nyungu anaendelea kusema, na mwanaume huyo hajisifu kamwe. Usifikiri kwamba anajisifu, no, ana ufahamu wa hadhi yake. Yaani unapojua hadhi yako wewe ni nani, hakika hauna haja hata ya kujisifu, kwa sababu Be alitambua yeye ni nani. Ana ufahamu wa hadhi yake juu ya nafasi yake mbele ya neno la Muumba. Ni kwa sababu hii kwamba anajiruhusu kuziaki kwa namna hii. Kwa hiyo Nyungu anamwambia Lembe kwamba ikiwa unamuona huyu mwanaume anaongea namna hii, anajijua yeye ni nani, anajua hadhi yake ilivyo, ana wazifa upi mbele ya neno la Luba, mbele ya neno la Muumba, anajua. Na ni kwa sababu hii kwamba anajiruhusu kuongea hayo ambayo unasikia anaongea. Mimi Be nikiwa mtu mweusi kutoka bara la mababu, nilivaa joo na kitambaa kiunoni mwangu, mkato muhuri, kuna mabano, kwa ajili ya kazi ya huduma ya nabii, tunafunga mabano, wa Mudimu Sangi wa Loba juu yangu na ndani mwangu. Loba tepe mumba pekee wa kweli. Nilikuwa nimezungukwa na wingi wa roho zenye nguvu sana za agizo kula vitu. Oh, raha. Bede Kwese Be anasema kwamba alikuwa na Mudimu sana juu yake na ndani mwake. Hai. Yaani alikuwa ameenea. Maana yake ni nini? Yaani unapokuwa na Mudimu sana juu yako na ndani mwako, hata shetani Mudimu Bobe hawezi akakusegelea, hawezi akasogea. Hiyo maana yake, hawezi kumgusa. Kwa hiyo demoni hiyo nyungu tunajua kwamba ilifanya kazi yake ya kutosha sana. Yenyewe ndio ilishawishi wasioanzishwa Tombwa bila kuwa na tabia hiyo ya kuasi ukweli, ya kuasi neno la Loba Tete. Liliingiza ushawishi, na hiyo demoni tena hadi muda huu bado inatenda kazi. Hiyo demoni nyungu ambaye wateta ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Bahali, inatenda kazi yake kwa wakati huu na iko kati, lakini kwa jina lingine anaitwa kwa wakati huu. Na hiyo demon ambaye ni nyungu, ambaye ni Bahali, ni moja kati ya Mungu ambaye anaabudiwa kati ya dini hizo ambazo mnaziita kubwa sana katika dunia hii kwa wakati huu. Sitataja hilo jina la hilo dini, lakini kwa wakati huu anaitwa kwa jina hilo. Siwezi nikaliongea hapa kwa sababu sina haja, ila kipindi hicho aliitwa ni nyungu, na hilo ndio jina lake. Hata kama anajulikana kwa jina hilo kwa sasa, lakini yeye anaitwa tu kwa sababu ni demon, inaitwa demon nyungu. Ni moja kati ya demon za kwanza kwanza kuzaliwa, ikiwa mjua. Na watu weusi wengi wamo humo wanaabudu, wanafikiri kwamba ni muumba na wanamuita Mungu wao. Mimi be Mutope Damu Di nilikuja mbele na kusema sasa hapa, kwa sababu hao manabii wa uongo wa nyungu wa bahari walifanya jinsi walivyofanya, hakuna chochote ambacho kilitokea, wala sauti wala nini hawakusikia. Wameshajikata kwa mapanga, ile labda nyungu anaweza akasaidia, ile labda hata lembe anaweza akasaidia. Hizo zote ni dima, hazifanyi kitu. Ndipo sasa be atasogea sasa. Sikilizeni kwa makini. Mimi be Mutope Damu Di nilikuja mbele na kusema tete loba wasango wayololo na watindi. Ndani ya Biblia za kisasa watakuja, oh, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo. Na Sango, Yololo, Tindi, hayo ndio majina yao. Tete, Loba, Wasango, Wayololo na Watindi. Ijulikane leo, hapana kesho, aweza kesho kutwa, leo, wakati ambapo unasikia mafundisho haya, unasikia ukweli huu, ijulikane leo kwamba wewe ni Loba, si Watombwane bila tu hata peke yake, bali wa bara zima na hata wa uhalisia wote, na kwamba mimi ni mtumishi wako, kwamba nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Nikubalie Tete, nikubalie, ili watu hawa wajue kwamba ni wewe Tete uliyemuumba wa pekee, na neno lako kwa njia hiyo litawarudisha kwenye uaminifu wao wa zamani. Sikiliza mahombi ya ufahamu ya Mutope Damu Di ya nabii. Hapana hao wanaoomba, oh baba nakuja mbele ya kiti chako cha enzi, oh nisaidie, najua mbele yako. Oh, baba yako ana mbele, kama ana mbele pia na nyuma. Hayo ni maombi ya kukariri, maombi ambayo hayana mbele wala nyuma. Ndio maana mtaomba, mtaomba, hakuna jibu. Unasikia maombi ya ufahamu, anaongea, anajua nini anachokiongea Mutope Damu Di. Baada ya kutoa hayo maombi, mara moja safu ya kutisha ya moto wa ufahamu ilitolewa na roho wa moto na kufuatiwa na mlipuko mkubwa. Hai. Huu moto ambao ulishuka, kuna roho anayesimamia moto, yaani ni roho wa moto mwenyewe ndiye aliyeshusha huo moto. Ina maana kwamba unaposhuka na unapoanza kuunguza, hata muite wazima moto wa namna gani, huu moto hauwezi ukazimia. Hata mulete bahari yote ya maji, moto huu hauwezi ukazimika, kwa sababu sio moto wa kawaida na haukuletwa na mtu yeyote ambaye ni wa kimwili, hapana, lakini kaka yetu ambaye ni msimamizi wa moto. Na huu moto unaambiwa kwamba ni moto ambao unaufahamu, sio moto ambao unawaka tu, haujulikani unaenda wapi, upepo unakuja unabeba. Ni moto ambao unaufahamu, moto wenyewe unaufahamu. Halafu tena kwa sababu sio moto wa kawaida, ulikuja na mlipuko, utafikiri labda ni bomu. Watu walitetemeka, watu wakaogopa, wakasema ni nini ambacho kimetokea, wakati ambapo Bea alipomaliza kuomba. Na nyote mnajua ni wase kilililililili, moto bam, watu woga ukaingia, sema Bea umetuletea nini? Ndio maana kipengele cha tatu, roho wa moto, roho wa moto. Kitabu cha Temusea ambayo wateta Ayubu sura yake ya 36 mstari wa 31 inasema, roho wa moto unaomeremeta hajionyeshi kwa wasioanzishwa, Wazungu na damu mchanganyiko metisi. Neno la Loba ni ngao yenye nguvu dhidi ya Babu Luluma Bungulane, yani malaika walioanguka wa utaratibu wa kwanza na wa pili, ambao wanajitokeza dhidi ya walioanzishwa. Kwa hiyo roho wa moto hawezi kujionyesha kwa watu ambao hawako katika ukweli, ili kuonyesha kwamba watu katika kipindi hicho cha B hawakuona huyo roho wa moto, ila waliona moto, wala rangi zingine haziwezi. Hata kama weusi wasioanzishwa hawawezi wakaona sasa rangi zingine namna gani, hawawezi. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Kitabu cha Kinye Beba, yani kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya pili mstari wa pili nasema, mara moja safu ya moto wenye ufahamu iliyotolewa na roho wa moto kutoka juu angani ilivunja kiungo cha roho yao na hali inayoonekana na kuangamiza afisa na askari wake 50. Kitabu cha Mienge Zaburi 29:7 inasema, roho wa moto unaomeremeta hutuma miali ya moto unaowaka. Na kitabu cha Kinye Ewo Wafalme wa Kwanza sura yake 23, tunarudi mstari wa 16 hadi 18 inasema, sasa hapo tumeona kwamba moto ulishuka ambao ulitumwa na roho wa moto, alafu na mlipuko wa hali ya juu mkubwa. Sasa kwenye mstari wa 16 ndio anasema walipoona hilo, akina nani hao? Walipoona hilo, watu wote wasioanzishwa wa taifa waliinama chini. Waliinama chini, kisha wakaegemeza vipaji vya nyuso zao chini na kusema, ni Luba ambaye ni wa pekee, ni Luba ambaye ni wa pekee. Hapo sasa ndipo wakapata nguvu za kuongea kwamba ni Luba ndiye wa pekee, lakini hapo mbele walishindwa kuongea. Hapo sasa wamepata kidhibitisho, na hivyo hata Mola ambaye ni mfalme hawezi akawazuru, kwa sababu ni changamoto ambayo Bea alitoa. Kwa hiyo ikiwa Mungu huyo ambao wanasema manabii wa unyungu akiitika, basi tutasema huyo ndio wa pekee. Kwa hiyo wakati huo hata wasioanzishwa walikuwa wakijiuliza ni nini ambacho kitatokea kweli, labda huyu nyungu anaweza akajibu, sasa itakuwa namna gani? Lakini wakaona kile ambacho kitendeka. Hey. Na baada ya ajabu hiyo, Be alikuwa na uhakika kwamba hatawahi kuonja fumbo la zabibu za kifo. Kisha Be akatoa bedimo edinge, yani dimo ni vodu, ambazo zilikuwa zimepagaa mihili ya manabii 450 wa nyungu na ya manabii 400 wa Mungu wa kike Lembe. Ndani ya Biblia za kisasa waliwaambia namna gani? Wakati ambapo Eliya moto uliposhuka kutoka mbinguni, ikaonekana kwamba yes, Mungu wake wa Eliya ndio Mungu wa ukweli. Alifanya namna gani? Alianza kupitisha kila mmoja kwenye kisu, anachukua anachinja, wa pili anakuja, hup, watatu, hup, wa nne anachinja. Huyu anayechinja wanaita ni nabii wa Mungu ambaye ana Roho Mtakatifu, anachinja mwenzake. N'importe quoi. Wachawi wakubwa, mambo ambayo mlikuja kuweka ndani ya Biblia, ndio maana anafanya watu kwa wachawi hivi kabisa. Napita akilini mtu ambaye anaitwa kwamba ni nabii wa huyu mnaita Mungu ambaye ana Roho Mtakatifu achukue watu wengine wanaume 400 ndani ya Biblia, lakini tunajua kwamba walikuwa ni 850, yani 450 wa nani wa nyungu na 400 wa Asteroth wa Lembe, ujumla 850. Nao wanaume wako hapo tu kwa sababu Mungu wa Eliya ndio wa ukweli, nao pia wanaletwa na watu bo. Wako wapi? Walete huko. Na Eliya yuko pale, yuko na kisu mkononi. Bo, mlete wa kwanza, yuko wapi? Leta wa kwanza. Si mnaona nimewaambia namna gani Mungu wangu ndio wa kweli. Anachinja, anatupa kule. Leta wa pili. Anakuja. Hadi 400. Hivi kweli mnatuona hatuko na akili au za namna gani? Mambo ya kichawi, mauaji ndio mmeweka ndani ya Biblia. Ndio maana watu wako hivi. Ndio maana wanauana ndani ya dini zao, wengine wanapigana, wengine kwa sababu mambo mlioyawekewa ndani ni uchawi mtupu. Yaani ni mauaji, Mungu ukatili ambaye anaruhusu wengine waende kuua. Mwenyewe atasema ndani ya Biblia, kitabu cha Kutoka, msiue, msiue.
Wakati mwingine anakuja kuambia wengine waue watu wengine. Huu ni mkanganyiko mkubwa. Lakini hapa ndani ya ukweli alitoa hizo demon ambazo zilikuwa ndani ya manabii wa uongo wa nyungu na wabaya wanani walembe, wakawa free, wakawa huru. Hicho ndio kitu ambacho kilitendeka, na sio ujanja wao wa mashetani mapepo ambao wameweka ndani ya Biblia kwamba nabii Elia aliwachinja. Na wengine ambao wanajiita wachungaji wanahubiri hivyo mbele, hamuone hata aibu, hamwezi mkafikiria kwamba kweli inapita akilini kabisa mtu mtumishi ambaye mnaita mtumishi wa Mungu auwe wengine, kwa sababu watu wao walifikiri kwamba wanaabudu shetani sijui. Sasa wewe ndio unaabudu ukweli, unaabudu Mungu wa ukweli kwa mujibu wako. Hilo tu ndio litakufanya kwamba wewe uwe wengine. Hilo limeandikwa wapi? Kwa hiyo ndio maana ndugu zangu, yani msiogope lolote. Ukweli uko hapa. Nje ya ukweli huu nasema hakuna wokovu. Mnaweza kujifariji katika hizo takataka za dini ambazo mupo, imani zingine ambazo mupo, nawaambia mtajifariji, lakini wokovu ili kwamba mtu apate kuokolewa ni katika ukweli huu. Nje ya ukweli hakika nawaambia hakuna wokovu mwingine. Mnaweza mkatusi, hilo ni tatizo lenu. Mnaweza mkakasirika, ni tatizo lenu, lakini nawaambia bila ukweli huu hakuna ondoleo la dhambi na hakuna kuingia katika ufalme ambao mnaita ufalme wa Mungu. Nawaambia ukweli ndio huu hapa. Hata roho yako inatambua na inajua vyema kwamba ndio ukweli. Sasa ni muda wako, ungali unapumua, fanya uamuzi haraka. Haujajua kesho yako itakuwa namna gani. Huu ndio ukweli na usio na wasiwasi. Usifikiri kwamba labda ni manabii wa uongo siku za mwisho. Achana na huu ujinga ambao wamekuwekea ndani ya Biblia. Ukweli ndio huu. Usiwe na wasiwasi. Najua unaogopa kwa sababu una wasiwasi labda ni kwa kweli ni kama vile ni ukweli anavyoongea, lakini sijui ni kama vile labda kuna ujanja kidogo. Hakuna swala la ujanja, huu ni uhalisia tu, ukweli. Usiwe na wasiwasi na usimsikilize mwingine ambaye anakuambia kwamba oh, achana na hao na mengine. Muache huyo, kwa sababu wokovu ni wa mtu mwenyewe. Hautaenda na mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Tumia mantiki, sikiliza haya, chunguza tu. Sisi tunawapatia muda wa kuchunguza. Ukiwa na maswali hata kabla ya kukubali, uliza, utapata majibu. Na hapo mnaona kwamba mwalimu ni mmoja tu, Zulula 100. Na Luba ndiye muumba pekee wa kweli, anaendelea kujitukuza.